Ambaye kaagiza mzigo wa bilioni 1 halafu ukazama baharini. Oa, shida sio Masumbuko kuigiza hiyo movie, shida ni Masumbuko anaposhtuka akiletewa taarifa. Yaani Masumbuko anashtuka kama kazamisha mkungu wa ndizi baharini. We, Masumbuko. Kwanza inaanzaga titi. Masumbuko. Mzigo wako wa magari umezama baharini. Ha. Hapana. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Kontena lake linatokea linapozama pale. Na kitu ambacho naomba Tanzania tuendelee kuombea Bongo Movie wasije wakatoa movie ya kivita, tutaona mengi. Tunajua kabisa vita lazima ikapigana eneo kubwa, lakini Bongo Movie wanaweza kateua eneo dogo. Oya, vita inaenda kupigana Manzese. Shida sio vita kupigana Manzese, shida ni kwamba Manzese nzima anapigwa risasi JB. Nasema jamani, hii ni vita au ukiangalia hivi vifaru, ina maana vifaru vyote vinamlenga JB tu. Na ile vita itakuwa na mambo ya ajabu mengi. Vita inaendelea, watu wanatoa hela kwa wakala. Sema jamani, hii ni vita au nini? Oh, vipi bro? Fresh. Ya, yani vita inaendelea. Vita inaendelea, watu wanatoa hela kwa wakala. Na kitu ambacho kitasikitisha zaidi ni sababu ya hiyo vita. Wanaweza kukuta majambazi sasa, hao jamaa wanaenda kupanga mission ya vita. Tunakwenda Manzese kulipiza kisasi cha Mahinda my daughter. Mahinda mnamjua eh? Sasa mbona wengine wamekaa regular? Humu mlikuwa mnatakiwa mwe mna hela wote. Tukizungumza swala la hela, wanaume tumegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna mwanaume tajiri, kuna mwanaume maskini na mwanaume hohehahe. Achana nao wengine wote wa juu, acha tuzungumze huyu mwanaume hohehahe. Mwanaume hohehahe ni mwanaume gani? Yaani kwanza neno lenyewe lilivyokaa hohehahe, neno halieleweki. Unajua kabisa tumefundishwa shule ya msingi tunaanza ha he hi ho hu kiutaratibu, lakini lenyewe limeanza ho he ha he, halieleweki. Kitu kinachouma kwa wale wanaume kwanza hana hela, maskini ya Mungu hategemei kupata hela na hana jitihada yoyote ya kuja kupata hela katika hii dunia. Dada, wale wanaume wanakuwa na sifa moja. Kwanza hata ratiba yao ya msosi haieleweki. Anaamka asubuhi anakula ugali, mchana anakunywa chai, kisa kakosa hela ya mboga. Sio sema hii diet au? Lakini wanaume hohehahe mimi ninachowakubali kila sehemu hapo. Unajua hata humu ndani kuna wanaume hohehahe. Hivi umekaa na mtu ambaye toka show imeanza yeye anashukuru wahudumu. Na shukrani zake si za mema, ni za kukataa huduma. Brother, sorry. Yes. Ninachowakubali wahudumu wa Mlimani City wana sifa moja. Wakishakujua hohehahe, hauangalii show.
The best comedian.
Acha hohehahe akusanye kwanza kidogo. Alafu arudi backstage.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao Wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.